Rais Dr. John Magufuli amefanya mabadiliko ya makatibu wakuu katika baadhi ya wizara na kuteua wengine wapya. Rais Magufuli amesema katibu mkuu kiongozi ataendelea kuwa Balozi Ombeni Sefue.
Katibu mkuu kiongozi anaendelea Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue. Ofisi ya Rais ataendelea huyo huyo ndugu Peter Iromo. Utumishi wa umma ni Dr. Leonard Ndumbaro. TAMISEMI atakuwa Alhaji Engineer Musa Iyombe, lakini pia atakuwa na manaibu wawili, manaibu katibu wakuu katika TAMISEMI ambao ni Dr. Deo Tasiwa pamoja na ndugu Bernard Makali. Ofisi ya Makamu wa Rais, katibu mkuu atakuwa Mbaraka A. Wakili na naibu katibu mkuu atakuwa Engineer Ngosi Mwihava. Kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, katibu mkuu atakayehusika na kazi na ajira ni Eric Shitindi, atakayehusika na bunge ni Musa Uredi, na patakuwa pia na anayehusika na sera naye ni katibu mkuu atakuwa Dr. Hamisi Mwenyemvua. Kwa hiyo ofisi ya waziri mkuu itakuwa na makatibu wakuu watatu, ila kila katibu mkuu atakuwa anashughulikia section yake anayohusika nayo, na haitakuwa na manaibu katibu mkuu. Tutaona kama patakuwa na uhitaji wa namna hiyo. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kama mnavyojua, Wizara ya Kilimo iliunganishwa pamoja na iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Hii wizara nayo itakuwa na makatibu wakuu watatu na haitakuwa na manaibu katibu wakuu. Kwa hiyo makatibu wakuu atakuwa ni Dr. Turuka ambaye atakuwa katibu mkuu anayehusika na kilimo, Dr. Mashingo atakuwa katibu mkuu anayehusika na mifugo, na Dr. Budeba atakuwa katibu mkuu anayehusika na uvuvi. Kwenye Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano yenyewe katibu mkuu atakuwa ni Engineer Joseph Nyamuhanga.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Sanaa na Michezo ataendelea kuwa Profesa Elisante Ole Gabriel.